What's up YouTube? Welcome back. It's your coach Joram. Sasa it's been a while of course since nimepost, lakini nilikuwa niko focus kidogo na business zingine ikiwemo online mentorship. Nilikuwa kuna vijana wangu kidogo na coach. Sasa this time around big year ya 2026 na tuko February 4, sijui February 3, na tumerudi tena, tumerudi this time around na nguvu mpya, hari mpya, kasi mpya, na this time around nakuja na content bombastic, nakuja na content za maana. Kwa ni muhimu uka stay tuned mpaka mwisho wa hii video, kwa sababu utagundua kwamba kuna kitu kipya nimekuja nacho kwenye huu mwaka ambacho miaka mingine yote nimekuwa sijakizungumzia. Kwa sasa kuna kitu wakati nafanya mentorship ya vijana wangu online nimeobserve, na miongoni mwa vitu hivyo ni kwamba wakati nafundisha kuna namna ambavyo nawafundisha waseme, kuna maneno waseme, kuna namna ya kusema na vitu kama hivyo, lakini napata majibu ya aina mbili tofauti, na moja ya majibu yao ikiwemo ni kwamba mmoja anapata positive results kwamba either huyu mwanamke anamkubali au mwanamke ana respond vizuri, ana mwingine anapata majibu completely tofauti. Sasa kuna kitu nikagundua kwamba either money au muonekano au lines au mafundisho nayofundisha, huenda miongoni mwa hivyo vitu havitakusaidia kama utakuwa na kitu ambacho ni very important na yenyewe ni hadhi au status. Kwa kwenye video nataka nikaongelee watu wenye high status au watu wenye hadhi za juu. Mtu mwenye high status anaonekanaje? Anakuwa na tabia zipi? Na mtu mwenye low status anakuwa na tabia zipi? Na unawezaje ukafanya labda ukaongeza status yako sasa, ili hata nikikufundisha mafundisho sasa hivi, ili nikikwambia kitu cha kufanya, ukienda ukifanya usipate majibu ambayo yana tofauti kidogo. Kwa stay tuned mpaka mwisho wa video, like, comment, subscribe. Kama unaweza kushare na mwanao, fanya hivyo. Let's go. Alright, sasa kabla sijaenda kwenye core content, kabla sijaanza kuzungumzia issue ya hadhi, high status na low status, nataka tuingie tuzungumzie issue ambayo ni muhimu kidogo, ambayo itakusaidia zaidi kuelewa yanayofuatia na hiyo ni tunaitaga the core principle au ni vitu gani mwanamke ana respond. Na wanaume wengi hawajui hili, lakini wanawake wengi sana wana respond na kitu tunaita social value au kwa lugha kwa Kiswahili kidogo unaweza kusema ni watu wanakuonaje kwenye jamii. Kwa kama ni jamaa ambaye watu wanakurespect, kama ni jamaa ambaye watu wanaku admire, yani watu wanatamani kuwa wewe, majamaa wanatamani kuwa wewe, wanawake wanatamani kuwa na wewe. Of course mwanamke hana budi, inabidi na yeye respond tu. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanawake ni bendera fata upepo, wanaangalia jamii inasemaje kuhusu wewe, wanaangalia jamii inasemaje kuhusu wewe, ndivyo na wao wana respond. Ndio kama jamii inakupokea positively, na yeye inabidi akupokee positively. Sasa hichi kitu kwenye akili mwanamke sio kwamba yeye anaenda na kaa na calculate, ah, huyu jamaa watu wanampenda basi inabidi na mimi nimpende. No, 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 yeye atakuwa ana watch then unconsciously, bila yeye kujua, bila mwanamke kujua, anajikuta tu anatamani kuwa na wewe. Kwa mfano let's say umetoka hapo ukaenda labda sehemu ambako watu hawakujui, labda kuna watu wawili watatu wanakujua, then kuna sister tu au demu mkali amekaa pembeni hapo, afu wakaja labda washikaji watano na wademu watatu wakakuona, wote wanakukimbilia, "Hey, wow, Joram, kitambo sijakuona," wote wanakukumbatia. I promise you, yule mwanamke ambaye amekaa pembeni pale anakuangalia atakuchukulia positively, kwa sababu anaona watu wengine wanakukubali, wanakukumbatia, wana enjoy kuwa uwepo wako, you understand? Sasa kuna vitu au vitu vinne ambavyo wanawake wana respond to au wanaangalia sana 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 wanavyo interact na mwanaume, na hii ndio inamwambia sasa social status yako au thamani yako kwenye jamii actually ni ipi. Sasa kitu cha kwanza ni confidence, ujasiri, na kitu cha pili ni uongozi. Je, wewe ni leader, unaonekana kama kiongozi? Na kitu kingine cha tatu ni kwamba uko emotionally less reactive, yani kwa lugha nyingine haulipuki kihisia, yani haufanyi maamuzi kihisia. Most of the time unatumia akili na maamuzi unayofanya kweli ni maamuzi ya kiume. Na cha mwisho kabisa cha nne ni kwamba uko calm, una utulivu, hauna papara, hauna mapepe, hauzunguki zunguki, haurukiruki. Yote hii inamwambia mwanamke kwamba hey, huyu jamaa basi ana high value, ana high social value, ana thamani kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo naturally inabidi nimpende. Yani unafika kwa demu una open na confidence, unafika kwa demu unaonekana uko calm, hauna haraka, hauna mapepe, haupayuki payuki ovyo. Sasa mfano mzuri wa kwenye hii issue ni kwamba tuongelee issue ya texting. Ndio umepewa demu amekupa namba, unamtumia text, "Hey fulani, tumekutana sehemu fulani, hii ndo namba yangu," si ndio? Most of the guys wakiona wajajibiwa labda masaa 4 wanaongeza message pale, "Hey, mbona kimya?"
Hey, au umenisahau, au wengine wanapiga kabisa. Huyo ni mtu mwenye thamani ndogo kwenye jamii. Kama ni mtu mwenye high social status au mtu mwenye high value, natural response yake ni kwamba ni naendelea tu na mambo yangu mengine, hana muda wa kukaa na kuangalia atakuwa amejibu kweli, atakuwa amejibu, kwa sababu anakuwa too busy, too busy, na ana realize kwamba hata kama huyu mwanamke hajanikubali kwamba hatajibu, lakini nikitaka nitapata mwingine. Sasa ile ina signal nini? Ile ina signal kwamba hauna njaa, hauna ile neediness, hauna wasiwasi kwamba hatajibu au hatajibu. Unakuwa una confidence, unaonyesha kwamba you don't care, na hicho ndio kitu kinamfanya mwanamke anakuwa attracted na wewe, anatamani kuwa na wewe kwa sababu umesha master the core principle. Na core principle nakukumbusha tena ni social value. Mwanamke ana respond na thamani yako kwenye jamii. Wanawake ni bendera fata upepo, wanaangalia jamii inasema nini kuhusu wewe, na wao sasa wana respond kutokana na wanachokisikia kutoka kwenye jamii. Sasa twende kwenye ideas ambazo imetuweka kwenye hii video na let's go to the main point. Alright, sasa tunaingia kwenye core content. Sasa high status behavior au wanaume wenye hadhi za juu wana tabia zipi? Sasa tabia ya kwanza ambayo ni very important ni kwamba wamepoa, wamerelax, wametulia, hawana papara, hawana mbwembwe. Kwa Kiswahili fasaha kabisa unaweza sema hawana mbambamba. Sasa most of the guys wakiwa labda wamekutana na dem, kitu cha kwanza kabisa naturally ni kuanza kuji over explain, si ndio? Unaweza kusema ah, mimi nafanya kazi sehemu fulani, oh mimi nahusika na hichi, oh mimi nafanya hichi, oh mimi nishakumsaidia huyu, oh mimi nina hichi, oh mimi nina gari, oh mimi. Yote hii ni kuji over explain, kujaribu kuonyesha kwamba una thamani. Lakini mtu mwenye high status behavior most of the time wanakuwa wametulia, hawaanzi ku mention kwamba wao ni wasanii, wanajua kuimba, wanajua kuchora, oh, wanafanya kazi za maana, wanafanya kazi benki. Most of the time hawa watu mpaka waulizwe, yani unafanya kazi sehemu gani, na hata wakiulizwa waga watoe majibu straight away, waambia guess, wewe ukiniangalia unahisi nafanya kazi sehemu gani? Ndio, hicho ni cha kwanza. Kingine ni kwamba wako relaxed, hawana motion motion, hawachekicheki ovyo, hawahangaiki hangaiki, hawamshikishiki huyu, wako relax, wako chill. Unamkuta tu ametulia na kuangalia machoni, especially machoni, ana pay eye contact, anakuwa na confidence ya kutosha, anakuwa ajiamini. Alafu kitu kingine sasa, kitu kingine ni kwamba kuna saa of course ukiwa unazungumza na mwanamke, kuna saa kuna ukimya fulani unajitokeza, yani kwamba wote wawili yani mmekosa cha kuendelea kuzungumza. So most of the guys ambao wana thamani, wana hadhi ndogo au wana thamani ya chini, waga wana rush kwenda kufill ile gap, wanatafuta tu visababu, wanaanza kuuliza labda maswali, ah, kwa unaelekea wapi? Ah, kwa unafanya kazi wapi? Lakini most watu wenye high status either anachomoa simu yake anaendelea kuchati, au anachomoa simu yake kama mtu alikuwa anampigia anampigia, au kama ni kuna kitabu alikuwa anasoma anaendelea kusoma. Ile tension hajaribu kuifeel, si ndio? Hajaribu kufeel ile silence. Kwa lugha nyingine kwamba akikutana na ule ukimya hapanic. Sasa low status behavior au watu wenye thamani ndogo waga wana panic, wanajaribu kufill in to that nanili. Kitu kingine ni kwamba hawaji over explain. Nafikiri nishazungumzia mwanzo, lakini inabidi nikazie. Kuji over explain ni nini? Kwa mfano leo jioni ya leo kabisa nimetoka mishi zangu kuhustle na nini, nikaingia kuna shop fulani naingiaga pale kununua shirt na nini. Sasa nikafika kuna huyo dem yuko counter pale, so counter actually, lakini ni muuzaji pale, kazuri kinoma, keupe, yani kana shape kinoma. Sasa nikamwambia vipi, kuna shati langu lileta? Akaniambia oh, nimesahau. Nikamwambia nitakuadhibu. Akaniambia niadhibu. Nikamsogelea karibu, then nikamsmack kofi la matako pa. Akaniambia wewe, kwa nini umenipiga matako? Nitakufukuza dukani kwangu. Mwambie jaribu, jaribu kunifukuza uone, jaribu kunifukuza uone, this time around nakupiga kofi la uso kabisa. Kakacheka. Sasa ukiangalia hiyo conversation hapo, kuna kitu inabidi ujifunze. Mimi kama mtu mwenye high status, mimi kama mtu ambaye I don't care, majamaa wengine wangerush ni kuomba msamaha, oh, samahani, ah, nimefanya tu bahati mbaya, nilikuwa ni utani, oh, nini nini. Lakini kama mtu mwenye high status sija panic, sijaanza kuhangaika kuji over explain. Actually nime flip the script, nimwambia ukiendelea nitakupiga kofi la uso. Akacheka kwamba wow, huyu jamaa amepass, huu ni mtego, kwa sababu ule ulikuwa ni mtego kupima kweli, je, ile confidence ninayo, ile confidence, ule ujasiri ambao nimeonyesha kwenda tu kumkuta mtu na kumslap matako, ile confidence kweli ni real au ni kitu ambacho nimetoka tu kuimagine? You understand? Sasa the same should be applied to you. Usiwe in a state ya kureact, kuwa calm, kuwa relaxed, kuwa chill na uta get away with so much.
Wanawake wanaanza kufikiri huyu jamaa atakuwa high status, muone alivyopoa, muone alivyotulia, muone alivyokuwa chill. Alright, sasa kitu kingine tumeshazungumzia watu wenye hadhi za juu, tumeshazungumzia mwanaume mwenye hadhi ya juu anakuwaje, ana tabia zipi. Sasa nataka tuingie kwenye mwanaume ambaye ana hadhi za chini, mtu mwenye low status behavior, mtu mwenye thamani ndogo kwenye jamii anakuwa na tabia zipi? Sasa tabia ya kwanza ambayo ni prominent na hii inabebwa na vitu vingi ni kwamba kutafuta validation. Yani kutafuta validation kwa lugha nyingine ni kusubiria mwanamke akuambie kwamba we ni handsome, kusubiria mwanamke akuambie kwamba we ni attractive, kusubiria mwanamke akuambie kwamba yes nakutaka. Hiyo yote ni validation seeking au kutafuta validation, kutafuta mwanamke akuvalidate aseme yes nakutaka wewe. Sasa behavior kama hizo zinakuwa kwa namna gani? Cha kwanza kabisa utakuta una brag. Ukifika kwenye situation uko na mwanamke afu unaanza kubrag, unasema nafanya kazi benki, oh nalipwa 350,000 kwa mwezi, oh nalipwa milioni 20, oh mimi nina gari Alteza, ninamiliki Mercedes Benz. Ukifika kwenye stage kwenye maisha unaongea na mwanamke unaanza kujisifu, unasema oh, na nyumba sijapanga mimi, nimeacha kupanga toka nikiwa mdogo. Sifa aina yoyote ile ni kwamba unataka mwanamke aone kwamba una hivyo vitu, basi ni lazima akupende. Kwa hiyo ni validation seeking, unatafuta validation kwa mwanamke. Hasa behavior nyingine ya pili ni kwamba kuwa na wivu, acting jealous, kuwa na wivu. Yani ukimwona mwanamke labda na jamaa mwingine unaongea, unaanza kumwambia yule jamaa ni nani? Ah, ni boyfriend wako eh? Ah, yani why? You understand? Sasa kitu kingine ambacho ni kina signal low status ni kwamba ni kujaribu kuimpress. Yes, kujaribu kuimpress ni kujaribu kujishow, kushow off kwa lugha nyingine, una show off, kuna namna ambavyo una dress, yani una kama ni date of course, kama ni a date of course, kama unatoka out, najua wengi mmeshauriwa kwamba uvae ile nguo yako bora kuliko zote, lakini actually kujaribu kuvaa nguo bora kuliko zote ni kujaribu kuimpress, kwamba unaenda kudisplay something, yani unaenda kuperform kwa mwanamke, unaenda kumuonyesha kwamba umevaa Jordans, yes, umevaa cap za Balenciaga, either umevaa sijui Essential au umevaa sijui jeans ya Tom Ford, yani zote hizo ni kujaribu kuimpress, you understand? Namna nyingine ya kujaribu kuimpress ni labda kama una play piano, umefika pale unaanza kumwambia njoo kwangu nikuplayie piano, au njoo nikuimbie, nikupigie gitaa. Zote hizo ni njia za kuimpress. Kitu kingine ni kujaribu kitu chochote ambacho unafanya ili akuone ni kujaribu kuimpress. Actually, kumbuka mtu mwenye high status behavior yuko calm, ana confidence, ni a leader, anajua namna gani ya kuongoza. Kitu kingine, hareact emotional. Zote hizi zinampa edge kwa sababu yeye ameshajifunza kutokutafuta validation, kutokutafuta kwamba mwanamke ampoint. Yeye tayari alishajivalidate kwa sababu ukishakuwa na confidence hauhitaji mtu mwingine akwambie wewe ni handsome ndio uamini kwamba ni handsome. Hauhitaji mtu mwingine akwambie kwamba nakukubali na wewe ndio ujikubali. Sasa another low status behavior ni kwamba unamuuliza vipi, umenikubali, unanionaje? Ah, mimi sinafaa, au mimi sinafaa kuwa mpenzi wako, au mimi nitakuoa, au si unajua nini nini nini. Zote hizo ni kujaribu kumuuliza kwamba anakukubali. True guys actually wana assume kwamba ule mwanamke naturally ananikubali, yani akishaniona tu ananikubali. Kwa anaenda na hiyo energy kwamba mwanamke yeyote ambaye nitakutana naye ni lazima anipende, hana budi. Kwa aende kumuuliza mwanamke au aende kuonyesha behavior, tabia ambazo ni low status behavior, ili mwanamke amkubali, ili mwanamke ampende. You understand? Hichi ni very important. Usiwe unatafuta validation kwa mwanamke, usitafute kuonekana, usitafute kubrag, kujisifu, kujikweza, kujitunisha ili uonekane ni jamaa. Usiwe na wivu. Ukimwona anaongea na rafiki zake wa kiume, kaa pembeni, chill, relax. Kama una simu yako tumia, ingia hata TikTok, scroll. Kama una mishe zako unafanya fanya, au ukishindikana kabisa mwage, hey, si namba zako nitakucheki basi baadaye, mida mimi ngoja kuna mission issue naenda ku take care. You understand? Do not fall kwenye mtego wa kuhangaika na kutafuta validation kwa mwanamke, utapotea. Ndo njia rahisi sana ya kupoteza status, ndo njia rahisi sana ya ku lose ile hadhi, ile status ambayo unayo kwenye jamii. Mwanamke akishaona unaonyesha wivu, au mwanamke akishaona unahangaika kuimpress, mwanamke akishaona unahangaika kujisifu na kubrag, anasema huyu jamaa basi hana confidence, huyu jamaa sio mwanaume ambaye natamani kuwa naye, kwa sababu kwa nini hana haja ya kunionyesha hivi vyote anavyotaka kunionyesha sasa hivi. Alright, sasa tumalizie mwishoni kabisa na ni namna gani sasa kama unahisi au ulishai kudisplay hizi Tabia ambazo zinakuonyesha wewe ni mtu mwenye wa hadhi ya chini au low status behavior. Ukishakuwa ni one of those guys ambaye ana display low status behavior, sasa unajikomboa vipi? Ufanye nini? Status transfer. Sasa anza kuact kama mtu ambaye ni high status. Kwa jifunze kuwa jasiri, kingine jifunze kuwa kiongozi, kingine jifunze kuwa calm, poa. Usijieleze sana, usiongeongee sana, usichekecheke sana. Zote hizo ni kusignal kwamba yes, I'm calm, niko chill, sina noma, nimepoa. Kwa maGen Z wanaita nonchalant, yani umekaa tu, yani hauko na mambo mengi, yani kama ule jamaa ambaye ameenda club afu akakaa kwenye kona, yani hana mambo mengi, madem ndo wanamfuata, waambie, "Hey, njoo tucheze, mbona umekaa peke yako hapa?" Like wanatamani kujua huyu jamaa, mbona una have too much fun peke yako umekaa hapo, mbona wewe hauko hapa kuniomba tukacheze? Umeona? Sasa kitu ambacho ni most powerful ni kwamba anza kujudge mwanamke, anza kuqualify. Kuqualify mwanamke unafanyaje? Kuqualify mwanamke ni kama una interview. Sasa fanya kama interview, lakini sio interview ya maswali, hapana. Mwanamke anaweza akakuuliza, anaweza kuambia vitu kama "Ah, wewe unajua mimi sio kama wanawake wengine, mimi nimetulia, nimeambia." Ah, serious? Hatajua tu, tutajua tu, time will tell, tutajua tu. Umeona? Ukifika labda on a date, badala ya wewe kuanza kuseek approval yake, badala ya wewe kuanza kumwambia, "Hey, nichague, nichague, nichague," hapana, wewe ndio umekaa pale unamscreen, unamwangalia, unampima, unamwambia, "Oh, umekaa kama hujui kupika wewe. Serious, mwanamke mzuri kama wewe anajuaje kupika?" Anaanza kusema, "Oh, unajua mimi napika, oh, toka mdogo." Ah, yes, huyo akianza kujiqualify, akianza kujielezea kwako, akianza kujaribu kujiprove kwako, inamaanisha kwanza ameanza kufeel hiyo status yako, ameanza kufeel hadhi yako kwamba wanawake hawajielezei kwa wanaume wenye hadhi ndogo. Ndio maana ukimwambia "Hey, mambo," anamwambia "Poa, mzima mzima." Lakini kwa jamaa ambaye ni high status, anamwambia, "Hey, mambo, poa, mbona hujanitafuta toka juzi?" Kwa sababu ana feel ile status ya jamaa. Kwa mwanamke akianza kujieleza kwako, it's actually a good sign, ni sign nzuri kwamba ameanza kufeel your status. Kwa kazia hapo. Kitu kingine ni kwamba usiseek approval kwake, wewe ndo uwe unamapprove, wewe ndo uwe unamapprove. Sasa vijana wangu wengi nawafundishaga hichi kitu, nawafundisha kwamba kama umekutana na dem, si ndio, umesha make sure kwamba kila kitu kiko right. Wakati unachukua namba pale, wakati unaenda kuchukua namba pale, mwambie, "Ah, umekaa cool, unaonekana fun, unaonekana interesting." Of course kwa Kiswahili sijui nisemeje, lakini unaweza kumwambia, "Ah, wow, umekaa poa sana, yani unafaa kabisa, yani hata next time nikakaa na wewe tukakaa sehemu tukazungumza vizuri. This time around inabidi niwahi, kwa fanya hivi, wewe nigee namba zangu, au umwambie chukua namba zangu then utanitafuta, afu tutacheck siku nikiwa free, tuna hang out." Yani na hiyo message fupi tu kama hivyo, kumwambia, "Hey, unajua hivi, nitakuwa sehemu fulani this weekend, lakini kwa sababu ulionekana ni cool, kwa sababu ulionekana ni a good girl, ulibehave vizuri, ulikuwa nice, actually ulinichekesha, nitakuruhusu ku hang out na mimi." Kwa hiyo mwanamke ni kwamba umwambia I am valuable kuliko wewe, mimi na status kubwa kuliko wewe. Kwa ili uweze kupoa na mimi inabidi na wewe umepoa, inabidi na wewe umetulia, na inabidi na wewe cool. Tofauti na njia nyingine nyingi ambazo tumefundishwa kwamba hey, naomba namba zako, hey, naomba tukutane siku gani uko free nikutane. Na mwambie no, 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 mimi nikiwa free, so wewe ukiwa free. Umeshift, umetransfer ile status. Of course hii topic ni kubwa, siwezi nikaimaliza kwenye hii video moja. Kwa ni muhimu zaidi kama umefika paka hapa ukastick paka the next release, kwa sababu next release itakuwa very soon. Tuta release another video ambayo ita dive deeper kwenye hii issue ya status na namna gani uka elevate status yako. Kwa kama umefika hapa, cheers, have fun and have a